VibrationTV, burudani masikioni pako.
Asubuhi yenye mafanikio ni leo. Mimi naitwa Topaz Jera Mr. Kabrandi kadogo hapa ni burudani masikini pako VibrationTV. Upande wa kushoto nipo na Blue Boy wa Kishua. Bana, mada leo nataka nizungumzie Rechovera ambaye ni mdada ambaye alikuwa video vixen hapa nyumbani na alifanya movie nyingi nzuri ambazo alifanya na akina Jackson na Kizazi Kipya. Lakini kuna video ambazo nimeniziona kwenye upande wa Instagram, Facebook, TikTok ambaye ni account yake ambaye ni ya Rechovera. Kuna video ambavyo ameziposti, comments zimekuwa nyingi, watu wanakuwa sema sijui ni Rihanna wa Kibembe. Bana, lakini mimi nataka niongee topic na mwanangu sana ambaye ni Blue Boy wa Kishua. Hii hapa ni VibrationTV, burudani masikini pako. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, share, comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni director Doz. Tuone kitu chao. Wa Blue Boy, asubuhi leo umemkaje kwako?
Kama kawa jana bless.
Mishes koje?
Hizi popoa.
Au sio? Ngeni na bless.
Jana bless kila kukicha tunamshukuru Allah.
Ya, au sio? Mrs. Blue yukoje?
Jana bless yuko fresh na sio huyo tu. Wewe ndio unamjua huyo, lakini kuna wengi wapo yani
Ako mimi nikisema Mrs. Blue yani nataka namaanisha yani ma Mrs. Blue wote wakoje?
wako poa, wako fresh kabisa.
Wako good.
Jana bless wanasema kwamba hatuna maduka ndio maana hatuna vitanda.
Ndio wanatoka vitambi.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Vipi umeiona video za Rachel? Rachel.
Video nimeziona.
Yeah. Unazi.
Kwanza ni cha kwanza mimi nimpongeze. Japokuwa watu watakuwa wanamuongelea vibaya, watakuwa wanamsema vibaya, lakini mimi nimpongeze.
Yeah.
Kwa sababu ile ni moja kati ya hatua kaipiga.
Au sio? Yeah.
Najua watu watakuwa wanajiuliza hatua kivipi? Ile ni hatua kwa sababu CV yake inabidi afanye vile.
CV yake ikoje?
CV yake kwanza ni mtu ambaye ni video vixen, na ukiwa video vixen chochote ambacho kiko mbele yako inabidi ukabiliane nacho na inabidi uende na wakati.
Video vixen. Yeah. Yeah.
Ukikubali kuishi maisha ya video vixen, basi kubali mvalio wote ambao uko mbele yako, tofauti na kuvaa uchi tu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona kama ni hatua kwake.
Rachel alikuwa nyumbani, alikuwa ni mwigizaji, maana alifanya It's movie ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo alifanya Jackson wa Kizazi Kipya upande wa DRC Congo, unajua unakumbuka peke yako.
Yeah. Yes.
Yeah, kwa tuseme alikuwa ni video vixen, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anaimba ya muziki, lakini upande mwingine alikuwa video vixen.
Yeah. Ukiingia kwenye mambo ya sanaa, hususa kwenye masuala ya uigizaji, masuala ya video vixen pamoja na uigizaji, kubaliana na mvalio wote huo. Na ndio maana nikikumbuka hata Yami ambaye ni msanii wa anafanya mziki hapa Tanzania.
Yeah. Yeah, uko na Tanzania.
Ya, kuna kipindi familia yake iliwahi kumfungia ikamwambia kwamba asifanye kazi zote za kimziki kutokana na familia yake ni watu wa dini sana.
Yeah. Yeah.
Na isitoshi mvalio wake walikuwa hawautaki. Lakini kwa sababu ni kazi yake, mambo yalienda hivyo, lakini pia akaendelea kufanya mziki. Kwa hiyo ukiingia kwenye hivi vipengele, kubaliana na matokeo yote yale.
Au sio? Kwa hiyo umemruhusu kama Blue Boy kuvaa nusu uchi.
Yes. Mimi kwangu na mruhusu ya. Labda kwako.
Yaani mimi sijapongeza kwa sababu nyumbani kwetu kipindi bado yupo nyumbani alikuwa anavaa lakini sio pigo kama na zile.
Yeah. Yes.
Unaona, na alikuwa avai labda nguo ya ndani inaonekana. Maana nikiangalia video fulani alikuwa anavaa nguo nyeusi. Ile sijui kama niitwaje kwa lugha nyingine, nyeusi afu nguo ya ndani nyekundu kwa inaonekana nzima, afu nyingine alikuwa anavaa nguo ya ndani na ile wanaitaga kifunga maziwa wanawake.
Yeah. Yes.
Ya ko so video vixen ule umepitiliza sasa. Ule umepitiliza.
Lakini sina ukiangalia ambao wanafanya kazi TZ, sio TZ tu mpaka nje. Si unaona mvalio wao, lakini na anavuka hatua, anataka afike walipo wao.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tusimlaumu.
Comment zimekuwa ni nyingi, nasema kuwa ni Rihanna wa Kibembe. Comment kama unaweza unazizungumziaje kwanza?
Mimi nimeona Rihanna wa Kibembe, mara kuna wengine wanasema kwamba kiuno kimekauka.
Yeah.
Ni nyingi tu. Kuna wengine wanasema kwamba kila mtoto atachanganyikiwa kwa wakati wake. Kuna wengine mpaka wameanza kusema kwamba ule atakuwa sio mbembe.
Yeah. Yeah.
Wabembe hatuko vile. Comment ni nyingi, lakini kila mtu ana comment.
Nimeona comment ya Mwamposa. Sijui Mwamposa ni mwenyewe ule ama vipi, akasema kuwa tomorrow mimi na Vera ama mimi na Rachel lazima tufanye sex.
Hawezi akawa ni Mwamposa mwenyewe. Labda, lakini sidhani.
Hivi Mwamposa ni nani?
Oh, Mwamposa wapo wengi. Unataka kunimaanishia Mwamposa gani kwanza?
Mwamposa mwenyewe mwenye jina lake.
Tunayemjua sisi mwenye jina lake.
Tunamjua sisi
Mwamposa ni mtumishi.
Mtumishi.
Yes.
Yeah.
Sasa mtumishi kuchapisha kitu kama hicho tena Instagram, mtandao ambao watu wengi wanautembelea, ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Yeah. Japokuwa anaweza akawa anafanyaga hayo ndani, sisi hatujui, lakini anaweza akachapisha vile kwa sababu na CV yake ilivyo. Yeah.
Brand yake ilivyo.
Yes, of course.
Au sio?
Yeah.
Vipi kuna comment ya mdada ambaye amesema kuwa vipi Instagram wanakulipa shilingi ngapi? Kama na hiyo unaweza kuizungumziaje nayo pia?
Instagram anakulipa shilingi ngapi?
Yeah, unamlipa Rachel shilingi ngapi?
Na mimi nimeiona hiyo, lakini tuseme pia ni kwenye harakati za kukuza akaunti yake.
Yeah.
Sijui kama imeshaanza kulipa, lakini hata kama haijaanza,
Ina blue tick tayari ishaanza kulipa.
blue tick zingine zinawekwa tu, zinatengenezwa.
Haina noma, lakini followers wake ni wengi sana, kwa lazima iwe ishaanza kutoa hela.
Ya basi tuseme ile ni harakati za kujiongezea kipato cha kulipwa na Instagram.
Yeah.
Yes.
Lakini sababisha Rachel kuwa vile ni nini? Kwa sababu tofauti na Video Vixen alikuwa hana pigo kama na zile.
Ni ukuaji tu kama nilivyotokea kuzungumza awali. Ni harakati za kujitafutia ukuaji. Na mpaka umeona comment zimeanza kuelekea kwamba anapigwa kama za Rihanna. Rihanna wa Kibembe, basi ni kwenye harakati za kujitafutia awe Rihanna wa yani atuletee kitu ambacho hatujazoea. Yes. Ndio kitu ambacho anakitengeneza. Yani anataka. Na pia ukiangalia wale ni wasanii. Kufanya vile ni moja kati ya kitu ambacho kujitengenezea mazingira ya watu mumfuatilie. Kwa sababu usishangae ukaenda leo kwenye akaunti ya Recho ukakuta katika kila kitu ambacho ashawahi kuposti, vitu ambavyo ameviposti akicheza, zile video zake akicheza ndio zimepata comment nyingi kuliko zingine zote. Kwa hiyo ni kwenye harakati za kujitengenezea mazingira ya account kuikuza, kwa sababu utakuta zile video ndio zimepata comment nyingi sana. Ya, kwa hiyo ni kwenye harakati za kujikuza.
Labda angelikuwa ni mwanao ungeamua kitu gani? Labda kama mfano angelikuwa ni mwanao nini?
Na mwanangu hawezi akafanya vile. Na mwanangu hawezi. Na ndio sio mwanangu.
Angelikuwa ni mwanao. Sema kipengele, maisha waga yana change, lakini tusichukue muda, maana muda si rafiki.
Yes. Yeah.
Tusichukue time sana.
Ya, lakini labda kwako, kwa maana nimeona mimi kwangu kama nimemsifia sifia kidogo na nimeona kama amezipiga hatua, lakini kwako ni kama haujapendezwa na alichokifanya. Unaweza kuwa na chochote cha kuongea.
Ya, mimi nisidanganye, sijapendezwa na alichokifanya kwa sababu ni bimdada ambaye, yani tuseme mimi nilikuwa namheshimu sana.
Yes. Yeah.
Afu nilikuwa kipindi bado anaishi nyumbani kwetu Nyarugusu refugee, nilikuwa namuona ni labda ni wa kitofauti na wengine kama mfumo wa kina Chocolate. Ndio nilikuwa namchukulia kama ninavyomchukulia Sister Chocolate na wengine kina Miriam.
Yeah.
Lakini baada ya mimi kuziona clip kama zile ilinifanya mimi yani kukosa hata mudi.
Yeah.
Unaona, yani hata nilikuwa namfuatilia sana lakini nikakosa mudi wa kuwa naongea naye.
Lakini kipindi Recho yupo USA, tukiachana na hizi video, nahisi kuna matukio mengi yashawahi kutokea kumuhusu.
Yeah. Yeah.
Nahisi kuna vitu vingi vishatokea tokea tu vingi vingi tu. Kabla ya hii kwanza nakumbuka aliwahi kuposti nini? Kuna kitu kingine ashawahi kuposti ambacho kilitamba sana mtaani. Sema sikumbuki vizuri, lakini kuna kitu aliwahi kuposti na mpaka Kaluta yeye alifikia mpaka kuchapisha kitu cha kumtukana.
Cha kumtukana.
Ya, so kwa hiyo tuseme sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kufanya kitu kama kile. Ya, lakini kila mtu na maamuzi yake.
Kila mtu na maamuzi yake.
Yeah.
Da. Lakini inatia huruma kwa wazazi wake.
Yes, natia huruma. Huenda sasa watu kama wale wanasema kwamba ni watu.
Mtoto na sijui kama ameenda na mwanae na sijui kama ameingia kwenye ndoa ama hana ndoa, yani sielewi elewi in short.
Mimi sidhani kama yupo kwenye ndoa, kwa sababu sijui kama kuna mwanaume anaweza kumruhusu mwanamke wake afanye vile. Japokuwa ukimwangalia kama Zuchu. Zuchu ni msanii na sasa hivi ni mke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo japokuwa ile ya zamani alikuwa anavaa kama vile na yeye, lakini sasa hivi sijui kama anaweza kavaa vile.
Haiwezekani.
Nandy japokuwa naye anaweza kavaa, lakini kwa kujistiri kidogo so, watu kama nao. Kwa hiyo mpaka avae vile tuseme huenda akawa yupo tena kwenye ndoa. Si unajua tena masuala ya wasanii.
Hapo tena kwenye
Ya, huenda akawa yupo tena ama huenda akawa kajiamulia na ama mume wake ana support. Yes. Labda kwako sijui kama Miqueen siku moja akiamua kufanya vile unaweza kufanya nini.
Mke wangu mimi hawezi. Yaani hapo ndo naenda kwao. Yaani akitaka aende kwao havae hivyo.
Yeah, si ni kwenye harakati za kutafuta chochote kitu analeta na wewe unaleta.
Hamna. Kwenye utafutaji wa upande wa mtandao ni sio mpaka uvae nusu uchi.
Yeah.
Utofutaji una vipengele vingi sana. Kwenye upande wa mtandao hususan sana.
Yes.
Sio mpaka uvae uchi. Kwani wewe unavyotafuta umevaa uchi hapo?
Ah, hapana Mr.
Umevaa nusu uchi. Lakini unatafuta.
Yes, of course.
Sasa.
Lakini huenda kesho tukamuona mtu mwingine, kwa sababu leo tumemuona Recho, kesho tutamuona mtu mwingine, kesho tutamuona mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo labda lolote la kuambia so.
Mimi nitaongelea ndugu zangu hususan sana kwa upande wa Kibembe. Unajua Mbembe ni mtu ambaye mwenye heshima. Yaani ukisikia nani information ya Mbembe, Mbembe ni mtu mwenye heshima, mpenda dini nini. Ambako kuna Mbembe huwezi ukakosa dini.
Unaona, kwa hiyo ndugu zangu tusipitilize mipaka tukaja kuonekana sisi so wabembe tunaanza kuchukua mfumo wa watu wengine. Maana mimi naona kama sister yangu leo tunaanza kuchukua mfumo wa watu wa Marekani. Unaona, watu weusi wa American.
Tusahau asili yetu.
Tusahau asili yetu. Na ndo kama hivyo ndo nitakachowaambia hicho. Yeah, ndo kama hivyo.
Yes, of course, na nimependa sana.
Right, mabibi na mabwana, ulikuwa nasi Blue Boy akishua na Topaz Diara, tuzungumzie topic moja na moja hapa dakika kama 9 ama dakika 8 hivi. Swala la Rachel, najua kama ni mwanamemba mfuatiliaji pendwa wa Rachel ama Rachel, utaingia Rachel Vera, utaona clip zake nini, na kama ni mfuatiliaji pendwa wa VibrationTV, subscribe, like, share, utakuwa umetisha zaidi bana. Na nyuma kamera ni mwanangu sana by director Say. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.